All right. Welcome again to another tutorial of the topic differential equations. Consider a second order differential equations of this form where a times the second derivative of y with respect to x plus b times the first derivative of y with respect to x power n equals to 0. So a and b can be either functions of x or functions of y or just constants. And then is any number 1, 2, negative 1, negative 2, any integer, perhaps any number, let me say any number. So when you have a differential equation of this form, you can reduce it to a first order differential equation. So this one is a second order differential equation, but in order to solve it, you will reduce it to a first order differential equation. How you will do that? By letting p is equal to the first derivative of y with respect to x and substituting it back into this equation. Let's see examples. So you see example 1, it says solve the following differential equation. Roman 1 is x squared times the second derivative of y with respect to x minus 2x times the first derivative of y with respect to x equals to 0. So this one is in that form, in a, in b, n 1. A ni x squared, b ni 2x, alafu n ni 1. So tuisolve hii sasa. Kwa hiyo equation yetu ni hii, x squared second derivative huyo minus 2x first derivative sasa na 0. So tunasema tuna let p iwe sawa na hiyo first derivative. Manake ukidifferentiate with respect to x, p ni sawa na udifferentiate with respect to x huyu dy dx, kwa sababu dy dx ni sawa na p. Kwa hiyo kumbe dp dx ni sawa tu na second derivative of y with respect to x. Yeah, so tukisubstitute hapa itakuwa ni x squared dp dx minus 2xp sana 0. So mlete huku itakuwa ni x squared dp dx sasa na 2xp. Gawa kwa x tunabaki na x dp dx ni sasa na 2p. So baada ya kufika hapa tayari ilikuwa ni first order differential equation, Wakati hapa ilikuwa ni second order. So first order differential equation tulikuwa tuna solve kwa kutumia separable variables. So hii inaenda kwa separable variables. Cross na multiply hapo, hii ni dp over p sasa na 2 dx over x. So integrate, integrate. So uki-integrate dp over p tunapata tu ln ya nani? Ln ya p. Huku tutoe nje 2 kwanza. Kwa hiyo tu integrate dx over x ambayo itakuwa ni ln ya x. Kwa hiyo ln ya p ni sawa na 2 ln ya x, usahau plus constant. So tuseme c ni ln ya a kwa ajili ya simplification. Kwa hiyo ln ya p itakuwa sawa na ln ya x squared, hii 2 inakuja huku, jumlisha ln ya a. Kwa hiyo ln ya p itakuwa sawa na ln ya a x squared, laws of logarithms. Kwa hiyo hizi ln sasa zinaweza zikaondoka. Kwa hiyo p ni sawa na a x squared. Lakini p, remember, tulisema ni dy dx. Kwa hiyo sasa na a x squared kama hivyo. So we can integrate, I mean e dx tulete huku itakuwa ni a x squared dx. So integrate both sides again. Upande huku tunabaki na y, huku tutoe nje constant a, maana tuna integrate x squared dx.
So ukiintegrate x squared unapata x cube over 3. So we have to put a constant, tuseme ni b. So this now is a solution ya hii hapa Roman 1. So solution yake ndo hii, y is equal to ax cube over 3 plus b. So ndo hivyo unaigeuza second order differential equation iwe first order, alafu una solve kwa separable variable. Tufanye sasa Roman 2. Roman 2 ni anasema second derivative of y with respect to x, hapa kuna square hapa, ni sawa na 2 times first derivative of y with respect to x squared. Kwa hiyo tutafanya kama tulivyofanya hii. Kwa hiyo ni hii hapa, second derivative ni sawa na 2 times first derivative squared. Yeah, so kama kawaida we let p iwe sawa na first derivative. Tumeona hii maana yake ni kwamba derivative of p ni sawa na second derivative of y. We've already seen that. So maanake ukisubstitute hapo juu, maanake ni derivative of p ni sawa na 2p squared. So again we use separable variable. Kwa hivi dp over p squared ni sawa na 2 dx. So integrate both sides. Upande wa kushoto itakuwa ni integration ya p power negative 2 dx sawa na upande huu, I mean dp, samani dp, hii hapa dp, dp ni sawa na toa nje 2 hivi. So ukiintegrate p power negative 2 with respect to p kwa kutumia ile p power negative 2 plus 1 over negative 2 plus 1, you're just gonna get 1 over p. Kwa upande huu tutapata negative 1 over p. Alafu upande huu tutapata 2x plus c. Yeah, kwa hiyo p kama p itakuwa sana negative 1 over 2x plus c. Lakini p ni dy dx. Kwa hiyo ndo sasa na negative 1 over 2x plus c. So dx peleke kule, you see that dy itakuwa sana negative dx over 2x plus c. C is constant, eh? So we integrate huku kwenye dy, toa negative nje, integrate pia huku kwenye hivi. So huku tabaki na y, hapa tabaki na ln of 2x plus c, eh? So jumlisha constant nani? Herufi gani tuweke d? Yeah, nafikiri hatuwezi kusimplify zaidi ya hapo. Kwa hiyo hii sasa ndo solution ya hii hapa Roman 2. Yeah, so hivyo ndo tunavyofanya maswali kama haya. Let's see another example. Example mbili tu hapa bado. Let's see another example. Hii itakuwa magoli sana kwa mtu atakayeangalia hii video mpaka mwisho, sababu nataka nipige example kama 4 sijui 5. Okay, now ona hii. Hii inafanana tu na hizo mbili tulizotoka kusolve. Inasema umepewa hii differential equation 1 plus x squared times second derivative of y with respect to x jumlisha 2x first derivative of y with respect to x sana 0. Kwa hiyo hii ni a, hii ni b, hivyo ipo kwenye ule mfumo tunaotaka, eh. Show that solution yake ni y sasa na tan inverse of x plus c. So solution, eh. So kama kawaida we let p iwe sana dy dx. This implies kwamba dp dx itakuwa sana second derivative ya y with respect to x. Yes, kwa hiyo hii itakuwaje sasa? Itakuwa ni hii 1 plus x squared. Kwa hiyo hapa kwenye second derivative tunaweka dp dx jumlisha 2x, alafu hapa kwenye first derivative tunaweka p sasa na 0.
2xp tumpeleke kule, itakuwa ni 1 plus x squared. So this one is dp, hii ishakuwa first order, eh? Dp dx sasa na negative 2xp. So separable variable, upande huu wa kushoto tutakuwa na dp over p, upande huu tutakuwa tuna negative 2x dx over 1 plus x squared. So we integrate both sides. Yeah, itakuwaje? Upande wa kushoto tutabaki na huyu nani, ln of p. Upande wa kulia toa nje negative, so tuna 2x dx over 1 plus x squared. So kusolve tutumie substitution method. Let u substitution, u sana x squared. Kwa hiyo ukidifferentiate u with respect to x tunapata 2x zidisha kwa dx kila mahali, du inakuwa 2x dx. Kwa hiyo hii ni ln of p ni sawa na negative 2x dx ni du 1 plus u. So itakuwa ni ln of p ni sawa na negative ln of 1 plus u. So jumlisha constant manake c. U lakini ni huyu nani? X squared. Kwa hiyo hii ni ln of p ni sawa na ln of 1 plus u ni x squared. Hii negative sasa tuilete huku pa negative 1. Jumlisha hii c tuseme ni sawa na ln of a. Yeah. Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni ln of p ni sawa na ln of a times huyu ni a over 1 plus x squared kama hivi. So tunaweza tukaziondoa hizi ln, tunabaki na p ni sawa na a over 1 plus x squared. Lakini p ni nani? P ni dy dx. So a ni constant, a over 1 plus x squared. Yeah, so dx lete huku, dy itakuja kuwa ni sawa na a dx 1 plus x squared. So we integrate now both sides. Sasa huku tutabaki na y, huku toa nje a ambayo ni constant, unabaki na huyu hapa. Lakini sasa concept ile ya standard integrals tulisema kwamba ukiintegrate huyu dx over 1 plus x squared ni sasa tunaopate tan inverse of x plus c, eh? Yeah, kwa hiyo itakuwa ni y ni sasa na a times tan inverse of x. Yeah, kwa hiyo hapa tunapata tan inverse of x plus c kama hivyo. So nafikiri solution yetu ndio imefika mwisho, eh. Yeye alitaka to prove nini? Yeye alitaka to prove kwamba solution ni hii, eh. Kwa hiyo sisi unaweza ukasema tumepatia kila kitu kasoro a, lakini it's not true kwa sababu tunaweza a inaweza ikawa sawa na 1, okay? A inaweza ikawa sawa na 1, so y is equal to tan inverse of x plus c. So tuseme nini sasa? Tuseme hence proved. Make ye mtunzi wa swali alivyointegrate mara ya kwanza hakuweka hiyo nini? Hiyo constant, ndio maana a haikuwepo. Alikuja kuweka constant alivyomaliza kabisa integration zote mbili. So a it can be equal to 1. So hence proved hiyo hapo example 3. Let us see now another example. Hii hapa anasema kwa hiyo hii ni a ni 1, b ni y. Tusema a and b can be functions of x or function of y. Kwa hiyo this time ni function of y. So ni vile vile sasa solve hiyo equation. Ukiona equation ipo kwenye, maana hiyo equation ipo kwenye mfumo kama huu hapo. Kwa hiyo njia ni ile ile, let p sana dy dx. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba dp dx Ni sana the second derivative of y with respect to x. Kwa hiyo kwenye second derivative sisi hapa tunaweka dp dx. Kwa hiyo jumlisha y, kwenye first derivative tunaweka p, kwa hiyo ni p cube sasa na 0. Yeah, so huyu mlete huku nao itakuwa dp dx sasa na negative y p cube. Sasa hauwezi kufanya separable variable kwa sababu hapa tuna x, hapa tuna y. Kwa hiyo to eliminate x, how do you do that? Hii hapa dp dx ni sasa tuna mtu aseme dp dy times dy dx. Si ndio? Dy na dy zinakufa, unabaki na dp dx kama kawaida. Lakini dy dx ni p, kwa hiyo hii ni sawa tuna useme p dp dy. Kwa hiyo dp dx ni sawa tu na p dp dy. Sasa na nini? Negative y p cube. Kwa hiyo p inakufa hapa, tunabaki p moja inakufa, zinabaki mbili. Kwa hiyo tunabaki na dp dy ni sasa na negative y p squared. Sasa tunaweza tukafanya separable variables. Kwa hiyo ni dp over p squared ni sasa na negative y dy. So integrate both sides. Kwa hiyo huku ni p power negative 2 dp kama hii tushaifanya leo eh. Alafu huku ni y dy. Kwa hiyo huku sasa tunabaki na negative 1 over p, alafu huku tunabaki na negative y squared over 2. So plus constant c. Yeah. So hii negative gawanya everywhere na negative, utapata 1 over p ni sawa na nini? Y squared over 2 minus c. Unaweza ukaacha tu plus kwa sababu constant haifuatilii sana hizi sign. So 1 over p now, I mean p ni dy dx, si ndio? Kwa hiyo 1 over p bila shaka itakuwa ni dx dy. Kwa hiyo kumbe dx dy ni sana y squared over 2 jumlisha nini? C. So zidisha na dy everywhere, dx peke yake sasa itakuwa ni sawa na y squared dy over 2 jumlisha c dy. So integrate, integrate, integrate. Upande wetu huu wa mwisho tabaki na x sasa na tuanje 1 over 2, kwa hiyo tuna y squared dy jumlisha tuanje c tuna dy. So x kumbe ni sana 1 over 2, integrate y squared, you get y cube over 3. So this plus cy plus d. Kwa hiyo x itakuwa ni y cube over 6 jumlisha cy jumlisha d. So this now is a solution ya hiyo differential equation yetu hii hapa. Yeah. Ukitaka kuisimplify zaidi, it's just 6x ni sawa na y cube jumlisha 6cy jumlisha 6 nini d. Yeah. Au saa zile tuliondoa ile negative hapa kwenye constant eh. Ukiacha manake ni 6, mtu ambaye angeiacha ile negative ingekuwa ni 6x y cube minus 6cy plus 6d. Lakini these two are not very different kwa sababu if c is negative then itarudi tu kwa positive. We don't know the value of c, kwa hiyo hizi mbili they are not very much different. So this now is a solution ya hiyo differential equation yetu. Let's see another example. Example 4 huyo hapo. So second derivative of y with respect to x minus the square root of 2, first derivative of y with respect to x sasa na 0. Kwa hiyo a yetu ni moja, b yetu ni radical 2. So a na b ni constants this time.
So hii ipo kwenye form kama ile ile tuliyosema kipindi tunaanza hii tutorial, form hii hapa, si ndio? Kwa hiyo let us do this one now. So kama kawaida you let p iwe ni dy dx. Kwa hiyo dp dx ndo sana hiyo second derivative ya y with respect to x. Kwa hiyo hii sasa iko like dp dx minus the square root of 2 times dy dx, maana ni p sana 0. So hii square root of 2 times p ilete huku, kwa hiyo we have dp dx ni sawa na nini? Ni sawa na square root of 2 times p. So hii ni first order, hapa ilishakuwa first order, just use separable variable. Dp over p itakuwa ni sawa na square root of 2 dx. So integrate, integrate. Huku tunabaki na ln of p, huku toa nje square root of 2, integrate dx. Yeah, what do you get? You get ln of p ni sawa na square root of 2 x jumlisha nini? Constant c. So p itakuwa ni sawa na e power square root of 2x jumlisha constant c. So p ni sawa na e power square root of 2x times e power c. Kwa hiyo hii itakuwa ni sawa na a e power square root of 2x. So e power c ni constant ambayo ni a. So manake p ambayo ni dy dx ni sawa na a e power square root of 2x. So dy kama y itakuwa ni a e power square root of 2x dx, si ndio? Kwa hiyo so hii itakuwaje? Kiintegrate both side, huku tunabaki na y, huku toa nje a, nabaki na e the square root of 2x dx. So tutatumia nini? Tutatumia substitution method, let u iwe ni sawa na hiyo square root of 2x. Kwa hiyo du dx ni sawa na square root of 2. Kwa hiyo dx itakuwa ni sawa na du over square root of 2. Kwa hiyo ile itakuwa y sawa na a integral ya e power u times du over square root of what? Of 2. Toa nje square root of 2, y inakuwa ni sawa na a over square root of 2 integral ya e power u du. So y itakuja kuwa sana a chini ya square root of 2 e power u plus nini? Plus c. Yeah, huyu a over square root of 2 is also a constant, eh? Kwa hiyo tunaweza tuka let iwe sawa na nini? Na b. Lakini u ni sawa na square root of 2x. Kwa hiyo y na sawa na b e power square root of 2x jumlisha c. So b na c are constants, where b and c are constants. So this now is a solution ya hiyo differential equation hii tuliopewa kwenye swali hii hapa. Kwa hiyo solution yake ndo hii. So ndo hivyo, kuna hizo ukipewa second order differential equations zenye mfumo kama huu hapa, of this form hii hapa, you reduce them into first order differential equations kwa ku let p sawa na dy dx, you solve by separable variable, alafu solve tena, and then you get the solution. Let me say see you in the next tutorial.